36 tukianzia from verse 10. Hiyo you can write. Sikusui. Hallelujah. Unaweza ukaandika Job 36
Verse.
Answer from verse 10.
Biblia inasema yeye huyafunua masikio yao,
Yeye huyafunua masikio yao. He opens their ears,
wasikie maonyo,
ili wakapate kusikia maonyo,
na kuagiza warudi kuacha uovu.
Na kuwaagiza ili wakapate kuacha uovu.
Biblia inasema kama wakisikia na kumtumikia,
Kama wakisikia na kumtumikia,
watapisha siku zao katika kufanikiwa,
watapisha siku zao katika kufanikiwa,
na miaka yao katika furaha.
Na hata miaka yao katika furaha.
Lakini wasiposikia,
Nilitaka sana hiyo verse 12. Lakini wasiposikia
wataangamia kwa upanga,
wataangamia kwa upanga,
nao watakufa pasipo maarifa.
Na wao watakufa pasipo nini? Pasipo maarifa. Praise the name of the Lord. Watu wengi katika mwili wa Kristo wameishi maisha ya uduni. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanaenenda na akili zao, wanaenenda na ujuzi wao, wanaenenda na macertificate yao. Ninajua kuna mtu ambao unanisikiliza huko na macertificate. Can I have? Kuna certificate ziko hapa hapo kwa pulpit. Hebu nitolee hapo. Kuna kijana alikuja kutoka Kibwezi, akakuja hapa, hako na A, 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 lakini amehangaika ya kwamba yeye kazi ambaye alikuwa akifanya ni kazi ya mjengo, na akaambiwa hapa, sijui aliapo kwa advertisement ama ilikuwa ni wapi, ya kwamba akaona kwa Eglov ya kwamba kulikuwa na nafasi ya kazi, na akakuja. Kukuja ile siku alifika, akaambiwa ya kwamba huyo mtu tayari tumempata. Aha, ndio hizi. Bwana asifiwe sana. Cameraman, sijui kama you can zoom uone hii vitu. China si utaficha ama utafanya aje, lakini haina shida, hawajui ametoka wapi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Can you zoom this one? Hiyo tu resort. You can zoom. Wacha niwaambie hata kama wataamini shauri yao. Kwani lazima uamini? Si mimi ndio nakuambia na mimi ndio nasema. Bwana asifiwe. Huyu ndugu Kiingereza alikuwa na A minus. Kiswahili A. Mathematics A. Biology A. Chemistry B plus. History and government. Hiyo ni gani hii? Hatukusoma hiyo. A. Christian religion education A. Agriculture A. Confirm. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia ya kwamba na akaingia akawa amepita with the inaitwa unaweza soma hapo. Siko hapo. First class. First class honor. Bachelor of Science in Actuarial Science. Wachana diploma hii hujasoma vizuri, hii ni first class honor. Yes, University of Nairobi, si Kawangware. Second class honor, upper division, si lower division, upper.
Vision. Lakini sikia, aliingia kwa mjengo, nikamuuliza my son ya kwamba na wazazi wako, akaniambia my dad huwa anachimbia watu choo, mama yangu anavulia watu nguo. Hiyo ni kukuambia nini? Hiyo roho ni ambaye inamwambia hata kama umepita na actual science, hata kama uko first class ama second class honor, lakini kama vile ambavyo mama yako na baba yako hakunishinda, na wewe hautanishinda. Na ndipo unaona ya kwamba Mungu anaingilia hapo, anasema ya kwamba yeye Mungu yafunua masikio na anaanza kuweka maagizo ili utoke kwa yale maroho ambao watangulizi wako, wazazi wako, baba zako, babu zako. Ukisoma in the book of not Malachi, ukisoma kwenye kitabu cha Maombolezo. Maombolezo kizungu unasema nini? Crying.
Lamentation.
Lamentation, not crying. Okay. Lamentation. Maombolezo 5:7, Biblia inasema ya kwamba baba zetu walitenda dhambi na sasa wako, maana kuna madhabahu walienda wakayainua yale madhabahu mpaka wa leo ndio yamekuwa gate katika maisha yako, ya kwamba you cannot pita, hauwezi ukapita kwa level fulani, maana uliwekewa gate ya kwamba hapa hakuna kupita. Baada ya kumwombea yule kijana, saa hii is working in the bank. Nasema nini? Ni kwa sababu kuna roho ambayo inakuzuilia. Kwa hivyo na wewe lazima ukapate kuipiga ile roho. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imetuambia wakikubali watapisha siku zao katika mafanikio na miaka yao katika furaha. Verse 12 inasema, lakini ukikataa utaangamia na utakufa bila maarifa. Maarifa inatoka wapi? Kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Deuteronomy chapter 8 inasema nini? Nataka kuangalia hiyo maarifa. Sababu wewe unajifanya uko na maarifa kwa sababu uko na mapepa. Lakini mapepa they have nothing. Hayana chochote na haiwezi kukusaidia. Haiwezi kukusaidia. Haimaanishi ya kwamba kutajirika ama kufaulu ni bidii yako. Kuna watu, my friend, wako na bidii lakini they work like mchwa. Auntie. Auntie si ni auntie?
Ant. Sio ant.
Ha? Wanafanya kazi kama mchwa lakini they eat like mendes. Kazi wanaifanya, bidii wanayo, lakini wanakula kama mende. Mungu akusaidia kuondolea hiyo roho.
Amen.
Deuteronomy chapter 8,
Basi.
starting from verse 17.
Biblia inasema hapo useme moyoni mwako,
Hapo usije ukasema katika moyo wako.
nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo.
Ndio maana nakwambia kwamba Mungu hataki ya kwamba useme niyo makaratasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Siyo makaratasi yako, lakini ni yeye. Kile ambacho atakachosema juu ya maisha yako ndicho ambacho, maana he is the alpha. Ndio maana nikatangulia kusema ya kwamba lile kusudi alilokusudia juu ya maisha yako, kama utashikilia, hakuna shetani, hakuna pepo. Imagine ya kwamba huyu mtoto si mjinga, si kwamba hakuenda kusoma. Maana zamani tulikuwa tunasema ya kwamba ni kwa sababu ya kusoma, beba mizigo. Haleluya. Amesoma lakini anabeba 99. Anabeba 99 ndiye akasaidia mama yake. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wacha Mungu akapate kukusaidia, na utasaidika kupitia kwa madhabahu, kwa sababu ni kupitia kwa madhabahu.
Maana kuna wengine ambao hawataki kusikia hiyo, na ndio maana nasema nitaisema. Ulifungwa kupitia kwa madhabahu, na kupitia kwa madhabahu ndio utafunguliwa. Kuna madhabahu baba zetu walienda kuabudu, na kupitia hayo tukaingia kwenye kifungo. Niulize aje? Fungua Hebrews. Hebrews ni Waebrania. Eh? Unanisaidia Kisumu. Hebrews chapter 7. Hebrews chapter 7. Nafikiri tuanze from verse 1 ndio tushike kile ambao nataka. Although nataka verse 5, lakini nataka tuanzie from verses 1.
Biblia inasema kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu,
Kwa sababu huyu Melkisedeki mfalme wa Salemu,
kuhani wa Mungu
kuhani wa Mungu aliye juu,
aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme,
wakati alipokutana na huyu Ibrahimu alipokuwa ametoka kuwapiga hao wafalme, na yeye Ibrahimu akambariki.
akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Ni wakati Ibrahimu alipokuwa ameenda kuokoa mtoto wa ndugu yake Lutu, wakati aliposikia ya kwamba amesha kuchukuliwa na wake zao na watu na vitu zao, naye akatafuta jeshi na akaenda akapiga wale watu na akapokonya, akarudisha wake, akarudisha mali na akarudisha kila kitu pamoja na nyara. Na mwisho maandiko yanasema akakutana na huyu Melkisedeki ambaye alikuwa ni kuhani wa Mungu na akamtolea sehemu ya 10.
Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki,
Tafsiri lake Melkisedeki ni kumaanisha ya kwamba ni mfalme wa haki,
tena mfalme wa Salemu,
tena mfalme wa Salemu.
maana yake mfalme wa amani.
Maana yake ni mfalme wa amani.
Hana baba, hana mama,
Huyu hana mama wala hana baba na wala hana wazazi,
hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake.
tena hana mwanzo wala mwisho wa siku zake.
Biblia inasema amefananishwa na mwana wa Mungu,
Yeye amefananishwa na mwana wa Mungu,
huyo Adamu kuhani milele.
huyo ambaye ni kuhani Adamu, Adamu na kuhani wa milele.
Basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu,
Basi angalieni huyo mtu alivyokuwa mkuu,
ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu 10
ambaye baba yetu Ibrahimu aliyempa sehemu ya 10
ya nyara.
ya nyara ambazo alikuwa ametoka kuchukua.
Na katika wana wa Lawi nao
Na katika wana wa Lawi nao
wale waupatao ukuhani
wale ambao wanaopata ukuhani
wana amri
kutwaa.
kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawa wana wa Lawi, unajua hii ni kama third to fourth generation ya kutoka kwa Ibrahimu. Praise the name of the Lord. Na maandiko inasema hawa na wao wana wa Lawi wako na mamlaka ama wako na uwezo wa kuweza kutolewa sehemu ya 10. Kwa sababu gani? Soma. Hawakukuweko maana wako wamezaliwa wakati Ibrahimu alipokutana Melkisedeki.
Biblia inasema wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao,
Wako na amri ya kuchukua sehemu ya 10,
yaani ndugu zao,
yaani ndugu zao,
kwa agizo la sheria,
kwa agizo la sheria,
ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu.
ingawa wametoka katika viuno vya Ibrahimu.
Bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa Kuwa umetoka kwa hao.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ameshika kitu hapo. Hawa wana wa Lawi hawakuwa wamesaliwa wakati ambapo Ibrahimu alipokuwa anakutana na huyu Melkisedeki, wakati akifanya ile ibada ya kutoa sehemu ya 10 kwa huyu Melkisedeki, hawa hawakuwa wamesaliwa. Maandiko yanasema walikuwa kwenye viuno, they were in the loins. Soma verse 7. Hawakuwa wamesaliwa, maana baba zao bado walikuwa wazaliwa, walikuwa kwenye viuno vya huyu, maana hawa sasa wanamuita babu ama guka.
Biblia inasema verse 7, wala
Ha?
haikanushiki
Wala haikanushiki kabisa
kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa,
ya kwamba mdogo ubarikiwa na mkubwa.
Na hapo wanadamu wapatikanao na kufa hutoa sehemu ya 10,
Na hapo wanadamu ambao wanaokufa hutoa kuchukua sehemu ya 10.
bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai.
Hebu rudia hiyo verse 6.
Verse 6. Bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa ametoka kwa hao, alitoa sehemu ya 10 kwa Ibrahimu, akambariki yeye aliye na ile ahadi, wala haikanushiki
Aha. Wala haikanushiki
kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa.
ya kwamba, is it the right scripture? Kwa sababu natafuta mahali ambapo nasema ya kwamba ingawa hawa walitoka katika viuno vya Ibrahimu.
Verse 9 nasema tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu
Niyo verse 5. Huko maliza.
na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu.
Yes. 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 Ijapokuwa walikuwa katika viuno vya Ibrahimu, kwa maana anamaanisha kwamba the time ambao Ibrahimu alikuwa anakutana Melkisedeki, hata Lutu, not Lutu, hata Isaka alikuwa bado hajazaliwa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unaona ya kwamba nasema hakuwa na mtoto. Bwana asifiwe. Ndio unaona ya kwamba ukienda kwenye I think in the book of Genesis chapter 15, unaona ya kwamba baada ya yeye kutoka kwa kukubariki ama kutolea Melkisedeki ile sacrifice zake, na Mungu anamwambia ya kwamba wewe kweli kubariki nitakubariki. Sasa anaanza kuargue na Mungu, anamuuliza Mungu, kweli miaka yangu ndio hii imesonga na hata sina mtoto, nitaachia, nitakuwa, yani urithi wangu utaenda kwa nani? 15.
Genesis.
15. Anzia tu kwenyewe.
Baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu
Baada ya hayo mambo, maana 14 hapo ndipo ambapo ametoka kukutana na Melkisedeki na kumbariki. Baada ya hayo mambo Mungu akamtokea
katika njozi
katika njozi
likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako
likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa.
na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu
Abrahamu akasema, Bwana Mungu, utanipa nini na mimi ni kwenda ninaenda zangu hali sina mtoto?
hali sina mtoto?
Kwa hivyo naona ya kwamba wakati ametoka kwa Melkisedeki alikuwa hana mtoto, mpaka unaona ya kwamba verse 18 kwa anaenda kuambia kwamba sasa utapata mtoto. Praise the name of the Lord. Hapa anauliza Mungu, angalia Mungu, unaniambia mimi ni wewe ni thawabu yangu, lakini hali Bila mtoto. Endelea kidogo usikie vile anamwambia.
Nami naenda zangu hali sina mtoto,
Na mimi naenda zangu hali sina mtoto,
na atakaye imiliki nyumba yangu
na yule ambaye sasa anaweza kumiliki nyumba yangu
ni huyu Eliezeri Mdameski.
ni huyu Abiezeri Mdameski.
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Na Abrahamu akasema, angalia, hukunipa uzao, na yule mtu ambaye aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Na neno la Bwana likamjia likinena,
Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu si atakaye kurithi.
huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
My God, kumbe kuna baraka ambazo zimezuilika, lazima zinaenda kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Ukitii na utende kile ambalo neno la Mungu linalosema, haijalishi hata kama bado haujapokea kile Mungu amekusudia kutenda juu ya maisha yako, lazima kitatendeka. Kuna vitu bado hata hatujaviwaza, hata hatujavifikiria, hata hakuna mwanadamu wala moyo wa mwanadamu umeingia kuviwaza ambavyo vinaenda kuachiliwa juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana nikakwambia hakuna mwanadamu, hakuna shetani, hakuna pepo inaweza ikazuilia kile ambacho Mungu amekusudia kutenda juu ya maisha yako. Wewe mwenyewe ndio unaweza ukawa kikwazo ya kujikwaza mwenyewe. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Ibrahimu kama angekosa ku unlock baraka zake kupitia kutolea huyu kuhani mkuu ambaye anaambiwa hana mwanzo wala hana mwisho, kama angekosa hiyo ufunuo ya kumtolea sehemu ya 10 na zile nyara aliyekuwa anatoka kuchukua, kama angesema hii ni nguvu zangu, hii ni ujuzi wangu, angeenda hivyo hivyo bila mtoto. Praise the name of the Lord. Kuna vitu ambavyo we are missing at the church kwa sababu we are using our own IQ. What is IQ? We are using our own essences. Hatutaki ya kwamba tutumie IQ ya Mungu, sababu kuna vile ambavyo anataka tukue, kuna kule anataka tuende, kuna yale anataka tuyafikirie. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Leo nimekuja nikwambie, ukikubali utaenda kula mema ya nchi, lakini ukikataa, maandiko inasema ya kwamba utaangamia. Maandiko inasema utakufa bila maarifa. Praise the name of the Lord. Tulikuwa tunasoma Deuteronomy 8, tukasoma 17. Haukumaliza? Maana nilikuwa naongelea kuhusu hekima
Biblia inasema bali verses 18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
ama maarifa. Bali mtamkumbuka Bwana Mungu wenu,
maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri.
kwa sababu yeye ndiye anakupea nguvu za kufanya utajiri. Si kumaanisha kwamba ni ile masomo yako, si kumaanisha na kisema masomo sisemi ya kwamba usisome wala usisomeshe watoto. Lazima tusomeshe watoto wetu. Bwana asifiwe sana. By the way, nowadays, zamani people used to invest for the children. Are you getting me? People used to invest for their children. But now I tell you, don't invest for your children, but invest in your children. Nimekanganya mtu. Nimekanganya mtu. Nimeeleweka? Sema tu mwanangu, kama hujaelewa niambie nikueleweshe. Yes. Asante, wewe umeshika. Unajua kuna mwingine atasema tu kubali yaishe. Bwana asifiwe sana. Si tu invest kwa sababu ya watoto wetu, ati tuwanunulie mashamba, tujenge manyumba, tuweke. Tu invest ndani yao.
Ukiinvest kwa huyo mtoto, huyo mtoto anakuja kuinuka na atainua hata maisha yako. Lakini ikiwa kama hutakosa kuinvest, ukose nafasi na mtoto wako, ati ya kwamba mwingine akawa anasema ya kwamba amujui nyinyi ndio natafutia, ndio maana kuna watu ambao hata hawajuangi watoto wao wanaendanga shule aji, hawajui wanasoma aji. Halo? Walimu wakiitana shuleni, Nasema ambisi. Hambisi, natafuta school fees. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tafuta school fees. Iko siku na wao watakuwa busy. Mzee mwingine alikuja akaniambia, baba, niombee watoto wangu. Hata simu hawanipigii. Wote walienda, mmoja ako Canada, mwingine sio ako US. Hata hawanisaidii. Nikamuuliza, baba, wewe wakati hao watoto ulikuwa unawasomesha, ulikuanga na time na wao? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Me, I always have time with my children. Praise the name of the Lord. Wote, I normally have time with them. Kama ni mikutano hiyo ya academic, I am there. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Lazima nijulie the welfare of my children. Jina la Bwana litukuzwe. Wengine kwa sababu they are busy looking for money, waliachia watoto maids. Maids ndio wanajuanga watoto wanakula aje, watoto wanalala aje, watoto hata shule, mpaka shule mnatuma maid kwa shule. Kwa parent meeting ati maid ndiye anaenda kwa parent meeting mpaka wazazi, mpaka walimu wanasema mpaka huyu, is it your mother or your? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hao watoto iko wakati utawahitaji, my dear. Haki utawaona. Utapiga simu inalia tu, anaangalia tu hivi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama utakuwa na nafasi na wao, wasomeshe, wape maadili mazuri, waonyeshe njia. Maandiko nasema walee watoto, mlee mtoto kwa njia inayofaa, hata wakati atakapokuwa mkubwa hata iache hiyo.